Hiki ni kikosi cha jeshi la wananchi la kijani na njano Young Africans hapa wakiwa katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam na katika warm up kujiandaa na mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao umetamatika kwa dakika 90 goli 1-0, na mara baada ya mchezaji beki kisiki wa Coastal Union kupewa kadi nyekundu na mara baada ya kumchezea rafu, namzungumzia mchezaji wa Young Africans Star Stephen Aziz Ki Magician. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliamua mechi hiyo, na pasi na shaka ulikuwa ni mkwaju wa Joseph Gwede, dakika 90 zikitamatika kwa matokeo ambayo kimsingi yamekuwa ni matokeo ya kufurahisha kwelikweli kwa upande wa Young Africans, lakini ni matokeo ya kuhuzunisha kwa upande wa Young Africans ya Coastal Union mara baada ya kupoteza pointi tatu muhimu mbele ya vigogo hao na vinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Pengine mipango mikakati ya Young Africans kuelekea mchezo ujao wa NBC Premier League ni kuhakikisha na umaliza mchezo kabla hata dakika 90 hazijatamatika. Tutambue ya kwamba uwezo walionao wachezaji wa Young Africans na of course quality ya wachezaji walionao ni quality ya kipekee kabisa ambayo wana deserve na wanastahili kwa kuweza kupata ushindi wa magoli mengi katika michezo ya ligi kuu, lakini hivi sasa wanapitia wakati mgumu, na hii ni mara baada pengine ya kukosa huduma ya mchezaji wao nyota Pacome Pedro Zouzoua. Nyota huyu kutokea pale Ivory Coast ni mmoja kati ya wachezaji ambao alitengeneza linki nzuri baina ya eneo la kiungo cha chini na eneo la kiungo cha juu na kuwafikia mastrikers wa Young Africans, na hapo ndipo ambapo mitihani yao mingi walikuwa na follow kwa kupachika magoli mengi. Msaada na umuhimu mkubwa wa mchezaji huyo ulionekana katika michezo kadhaa ya NBC Premier League. So far so good, inasemekana kwa taarifa za chini kabisa, Pedro Zouzoua amerejea mazoezini, amerejea katika viunga vya mazoezi, na kampeni ni moja tu, ni kuhakikisha wanafanya vizuri, ni kuhakikisha Young Africans na perform vizuri, na hapa tunao wachezaji ambao of course wana uwezo wa kawaida, sio ule wa kumfikia mchezaji kama Pacome. Tunafahamu juu ya uwezo alionao mchezaji huyo na tunatambua vyema juu ya wachezaji na aina ya wachezaji alionao Stephen Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini katika maamuzi sahihi kwa wakati sahihi huwezi kumlinganisha hata kidogo na Pacome. Pedro Zouzoua ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kushuti na kupiga chenga na control yake ni ya hali ya juu kwelikweli. Moja kati ya vitu ambavyo vinamwangusha Stephen Aziz Ki ni control yake. Control ya Aziz Ki ni of course very poor ukilinganisha na control ya Pedro Pacome, na hapo ndipo ambapo mashabiki wengi wa Young Africans wanamisi huduma ya mchezaji huyo. Lakini pia tunapozungumzia swala la dribbling kwa maana ya uwezo wa kudribble ama kukokota mpira, hapana shaka Pedro hayuko mbele sana.